Police FC inayoshiriki ligi kuu humu nchini imemteua Zdravko Logarusic kuwa mkufunzi mpya kufuatia matokeo duni walioandikisha kwenye mechi nne za msimu huu. Lukman Mahmud na taarifa zaidi.
Si mgeni kwa soka ya humu nchini, Logarusic ambaye ni raia wa Croatia amewahi kufunza miamba Gor Mahia na AFC Leopards katika miaka ya nyuma. Sasa akiteuliwa na maafisa hao wa usalama ili kuokoa jahazi lao kutokana na mwanzo mbaya baada ya kumtimua Francis Baraza wakiwa hawajashinda mechi hata moja tangu ligi kuanza. Naibu kocha Salim Babu ambaye alisajiliwa mwanzoni mwa msimu kutoka Nzoia Sugar atasalia kumsaidia mkufunzi huyo mpya kuelewa haraka wachezaji wake. Akizungumza baada ya kutambulishwa rasmi, mkufunzi huyo ameapa kufanya kila awezalo kunyakua taji na kikosi hicho ifikapo mwishoni mwa msimu huo.
Also, I'm going to work with them 1 hour and a half today, 1 hour and a half tomorrow, to try to pick up some pieces which we can change in such a short time. And then let's come on Saturday, let's do the job. We are not here for top 4, we are here for top 1.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa timu hiyo ya polisi Nyale Munga amesema kutokana na mwanzo usioridhisha waliamua kuchukua hatua ya haraka ili kufikia lengo lao la kunyakua taji msimu huu.
Tuliangalia jinsi tulivyoanza ligi msimu huu, haikuwa inapendeza wengi. Kidogo tulikuwa tuna kwama kwama mahali na hatujapata win mpaka sasa katika mechi zile nne ambazo tumecheza. So kufikiria zaidi tukaona ni muhimu kuinject professionalism katika hiyo timu.
Kibarua cha kwanza kwa kocha huyo mpya kitakuwa dhidi ya Bidco United katika uwanja wao wa Police Sacco siku ya Jumamosi. Polisi wamemtimua Baraza ambayo walimteua Novemba 2022 akitokea Kagera Sugar ya Tanzania alipochukua mahala pa Sami Pamzo Omolo. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.
Na kwa taarifa hiyo ya spoti ndio tunatamatisha taarifa za Nipashe kwa